Nikwambie, katika safari ya kuelekea mbinguni, hatua ya kwanza ni kuokoka. Ukishaokoka, Yesu anakutaka umshikilie kweli kweli. Shetani anakutesa leo, umeokoka, lakini bado kuna vifungo unatembea navyo. Ni kwa sababu umemshika Yesu hivi, umemshika hivi, bado hujamkamata kweli kweli. Yesu anatembea na watu ambao, na ndio maana akasema ukitaka kunifuata jikane kwanza, jikane kwanza. Maana kujikana ni kuamua kuacha yote machafu, ni kuamua kuacha kila uchafu na kuamua kupiga hatua kusema ni walo na liwe, mimi na Yesu sibanduki kwake. Yaje magumu simwachi Yesu, ije vita simwachi Yesu, yaje magonjwa simwachi Yesu, nipite kwenye misukosuko simwachi Yesu, nipite kwenye majaribu simwachi Yesu. Ukishafika hatua ambayo huwezi kumwacha Yesu kwa sababu umeumwa. Unajua kwa nini mateso bado yana nafasi kwako? Ni kwa sababu Yesu umemshika juu juu, yaani una wokovu wa juu juu, una wokovu wa juu juu, haujaamua kumkamatilia kweli kweli. Ukitaka Mungu atembee na wewe, hakikisha umekamata kweli kweli, kama ni njia ya wokovu. Na ndio maana Mungu akasema, nimeweka njia mbili mbele yako. Njia ya kwanza ni njia ya mauti, njia ya pili ya uzima. Lakini atakayechagua njia ya uzima, maanake umechagua kujikana, umechagua kujikataa. Ndio maana mtu, unataka niseme?
Yes.
Unataka niseme?
Sema.
Unataka niseme?
Sema.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana mtu akishachagua kwenda Freemason, nisikize kwa makini, nisikize kwa makini. Haleluya. Mtu akifika akitaka aende Freemason kwenda kuchukua utajiri kule, huwa kabla hawajampa chochote, kuna viapo lazima aapishwe. Yaani watamwambia, je, tukitaka kitu fulani utatupa? Atasema nitawapa. Tukimtaka mama yako utatupa? Watasema nitawapa. Tukimtaka baba yako utatuachilia? Atasema nitawapa. Tukimtaka mme wako utatupa? Atasema nita. Wakishaona umekizi vigezo vyote na viapo vyote umekubali kuvitii, ndipo watakapokupa utajiri wao. Lakini sikiliza, hivi hivi ndivyo ilivyo kwa Yesu. Ukichagua kumtumikia Yesu, maana yake ni kwamba upo tayari muda unaofaa na usiofaa. Upo tayari uwe kwenye majonzi, bado unasema Yesu ni Bwana. Ije vita kwenye ndoa, utasema Yesu ni Bwana. Yaje mapito, utasema Yesu ni Bwana. Kuna majamaa wanaitwa kina Daniel, Meshaki, Shadraka na Abednego, walikuwa na huyu Mungu, wakapitishwa kwenye majaribu, wakatupwa kwenye tundu la simba, lakini Danieli bado anasema Yesu ni Bwana. Haijalishi nimezungukwa na moto, bado Yesu ni Bwana. Natamani jioni ya leo apatikane mtu mmoja atakayesema nimemchagua Yesu. Yaje magumu simwachi Yesu, ije vita simwachi Yesu, nipite kwenye moto simwachi Yesu, nipite kwenye maji simwachi Yesu. Ukishachagua njia hiyo, mbingu lazima zikuhudumie. Ndio maana kina Danieli walipoamua kusimama wakasema, hata Mungu asipotuokoa hatutamwacha Mungu, hatutaabudu miungu. Mungu alipoiona imani yao, akaona ujasiri wao, akanyamazisha vinywa vya simba, akaufanya ule moto ambao ulikuwa umeongezwa mara saba, uliokuwa mkali zaidi, wakauona kama ni sehemu ya kudance. Dance, dance, dance. Nisikie nikwambie, mtu uliyeko mahali hapa, kuna kiwango Mungu anakuhitaji, kuna hatua Mungu anakuhitaji uiongeze imani yako unapomchagua Yesu. Kuna kiwango Mungu anataka uingie, kiasi kwamba ambapo hata ikija vita haikutenganishi na Yesu, hata yakija magonjwa utabaki na Yesu. Kuna mtu yuko mahali hapa, ukisikia kichomi tu kimekuja, unaanza kuwaza mimi itakuwaje? Kuna mtu yuko mahali hapa. Ayayayayayaya. Sema amen.